Mkaenda kusaini kule Kagera Sugar, lakini baada ya kufanya kule mabalaa sana, wanakijiji wakawa wamechanga pesa nyingi kwa ajili ya kuwapa kwa namna ambavyo burudani wewe uliwapa, lakini baada ya pale ukapata homa kali sana ambayo ilikulaza nasema kitandani.
Ya, ni kweli kwa sababu nilikuwa ni mdogo na tulienda na Barcelona nakumbuka, na nani Kashogi alikuwa ni mtu ambaye mtu wa soka, na watu wa soka siku zote wanakuwa wapo karibu sana na wachezaji ambao wanaona hawa wachezaji ni wazuri, wana future ya kutoka. Kwa hiyo na yeye alikuwa ni mtu ambaye karibu sana mimi na wachezaji wengine ambao walikuwa wana uwezo, ambao wanajua kabisa hawa muda wote wanaweza katoka wakajenga heshima katika mkoa wetu wa Mwanza.
Wana potential.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye karibu, na pia mimi pia mtu akinitunza basi, kwa sababu yule alishanionyesha mimi moyo kwamba ni mtu fulani mwema. Kwa hiyo bana kaka Kashogi bwana, shika hizi hela naomba uweze kuniwekea. Kwa hiyo unakuta pesa nyingi alikuwa anashika yeye. Kwa hiyo ikija kufika hatua ya kugawana, bwana mdogo wetu bwana, ngoja tuweze kuclear vitu vingine hapo, kwa sababu kipindi hicho Barcelona ni timu ambayo ilikuwa haina chanzo cha pesa. Kwa hiyo na wao ndio walikuwa viongozi. Kwa hiyo tunachukua huku, tunachukua huku, na mimi naweza kusema bana, ngoja niweze kusaidia jamii. Jamii unaisaidiaje? Ni mimi kufanya vizuri uwanjani ili tuweze kutunzwa zile pesa, zile pesa ziweze kutusaidia katika kambi yetu, kwa sababu tulienda Bukoba. Bukoba na Mwanza sio mbali, lakini tupo nje ya Mwanza. Kwa hiyo inahitajika kwamba watu wale, watu waweze kupata sehemu ya kulala. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vitu vingine ambavyo ni vikubwa zaidi nje ya uwezo wetu, kwamba lazima nifunge. Kifunga lazima upate pesa. Usipofunga ina maana huku nyuma sasa, nyuma ya watu wengi, ina maana wanakuwa umeweza kuwaangusha kuto kupata yale mahitaji. Na mimi Mungu alikuwa amenijalia uwezo kwamba wa kuweza kufunga, wa kuweza kutengeneza magoli, wa kuweza labda kucheza labda show game, kucheza ili kwamba watu tu nje wa fly.
Shibobo Master.
Ya Shibobo kwa kucheza vile. Kwa hiyo wanakijiji wa Bukoba kwao wanapenda vitu kama vile, wanashangilia, wanafanyaje. Na mimi ndio ilikuwa fursa mimi kwenda Kagera kwa sababu wakina Kashogi na Skoba na Maremash kwa wakawa wametengeneza kitu pale cha mimi kuweza kwenda Bukoba ambao ni Kagera Sugar.
Nichambulia wachezaji wawili hao. Nani Haruna Moshi Boban pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa namna ambavyo wewe kama kocha hapo nani anatumbukia, yani ndio enjoy soka sasa, ndio hii. Namba 10 pale yuko Haruna, yuko na Chama, anatakiwa aanze mmoja.
Wachezaji wote ni wazuri, sema kila mtu ana kipindi chake. Hata mimi pia niko na kipindi changu na waliopo sasa hivi wana kipindi chao. Kwa hiyo
Si ndio wewe kocha sasa? Achana na kipindi mjomba, wewe ndio kocha. Enjoy soka finali namba 10 mmoja tunataka aanze watu.
Kwa sababu Chama anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza winga kama midfield. Boba anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza winga midfield, anaweza kucheza namba 10. Kwa hiyo kama ninahitaji ushindi wote nitawaanzisha, au wengine ambao naona kidogo uwezo
Kumelegalega.
wao kama Jerry Tegete naweka.
Jeli uwezo wake mdogo au Jeli uwezo wake ni?
Yani kama hivyo sasa nataka nitumie watu wote wawili hao. Naona Jeli hapa, Jeli ngoja niweze kumtumia super sub yangu hapa atafanya kazi vizuri. Kwa hiyo najua Jeli ni super sub, kwa hiyo lazima nitamweka yeye super sub ili niweze kuweka pale mashine zote mbili ziweze kuwa, sababu Chama na uzuri wake, Boba na uzuri wake. Kwa hiyo wote wanaweza kupa kitu kimoja kizuri zaidi.
Watu wanasema bwana timu yako ya Young Africans imedrop. Wewe umeifuatilia kweli imedrop?
Hapana, Yanga haja drop. Sema ratiba pia ya mechi zilikuwa ni karibu karibu. Na wachezaji wengi wa Yanga wapo national team. Sasa unakuta kama mashindano ya sasa hivi mtu katoka hapa kaenda Ghana. Toka Ghana kacheza mechi tough. Toka hapo kaenda tena nchi nyingine. Katoka pale karudi hapa. Afu kesho anatakiwa acheze mechi. Kama niliona sijui Diarra alifika siku hiyo ya mechi. Ina maana ni watu ambao kwamba wanatumia muda mwingi kusafiri kuliko kucheza mechi, kwa sababu ndege hapa inachukua masaa 4 au 5 kufika eneo la tukio, ushuke, ushe mizigo, uende nani. Kwa hiyo miili nayo ya binadamu inakuwa inachoka, lakini sio kwamba wamechoka kiuchezaji, ila safari humchosha mtu.
Inaleta ile hali ya fatiki ile.
Yeah.
Lakini watu wengine wanalalamika, wewe mjomba sasa hivi kocha, watu wanalalamika Stephane Aziz Ki kwa namna ambavyo anacheza, lakini anaonekana kwenye viwanja vya starehe. Mashabiki wengi wa Yanga wanasema hiyo huenda inampelekea kushuka. Wewe umekuwa kama mchezaji kwa muda mrefu, mchezaji kwenda kama sehemu za bata zinachangia labda kiwango chake kushuka?
Amna, ujue yani kila matokeo mabaya yakija basi anatafutwa mchawi nani. Lakini kipindi ambacho Aziz Ki ipo kwenye hizo starehe ndo alikuwa mfungaji bora. Na mpaka nadhani anapiga picha na Mobeto anafanyaje. Yote mashabiki wangu walikuwa waongei. Lakini labda kwa sababu ya matokeo haya anatafutwa bwana, chanzo ni starehe. Starehe haiwezi kumfanya mtu kwamba ashindwe kufanya vizuri. Hapana, kwa sababu mtu anatenga muda wake wa starehe na muda wa mazoezi na muda wangu mimi wa kulala ni huu. Umeona? Nadhani kwamba kwa sababu timu nzima ikiwa labda haiko vizuri, mchezaji kumpata mchezaji mmoja mmoja anayebeba timu inakuwa ni ngumu, kwa sababu kwamba wote wanakuwa wapo katika level moja. Kwa hiyo sasa huyu hawezi kukupa kitu ambacho unaweza kucheza 1-2, unatakiwa unipe sehemu fulani pale hujanipa, na mimi labda nimezoea kupiga mashuti, labda mashuti yangu nataka nipige labda faulo au nitengee, mipira kutenga sijaipata. Sasa unamwambiaje mtu labda mtu achoka? Kwa mimi nadhani kikubwa kwamba ni upepo tu mbaya umeweza kupita, lakini hawako vibaya sana, kwa sababu kupoteza pia ipo katika mchezo, sababu wametoka kucheza Zanzibar. Zanzibar mechi ilikuwa ngumu tofauti na dabi zote ambazo zilitokea hapa.
Ile na Singida maana yake.
Wametoka na Singida, wametoka hapo kuja kucheza na Azam. Azam dabi nayo ilikuwa ni kubwa, wametumia energy kubwa. Wametoka pale kuja kucheza na nani? Na Tabora. Na Tabora nao yani Tabora katoka kushinda. Kwa bado ana furaha ya ushindi. Kwa hiyo yeye alikuja kwamba kwa kurelax kwamba nakuja kwa Yanga. Kwa Yanga mimi hata kama nikifungwa tayari nishashinda mechi yangu iliyopita. Lakini kajikuta kwamba kumbe naweza, kapata goli moja, kumbe naweza. Basi ndio ikaja kutokea hivyo, lakini sio kwamba Yanga wamecheza vibaya sana, hapana. Ni ile tu kwamba magoli yaliingia kwa haraka haraka na wao kwa tayari washakuwa off ya katika mpira, katika mchezo.
Kwa hiyo kama upepo upepo tu viongozi ulitaka wateteleshe mpaka kumwacha kocha.
Hiyo sasa ni mambo ya benchi ya ufundi, kwa sababu mimi sijaweza kufuatilia kama kocha anaachwa au yupo, kwa sababu sio mpenzi sana kuingia katika mitandao kujua kwamba vitu gani vinavyoendelea.
Tumalize na hili. Mnyama Simba Sports amekaa pale kileleni kabisa. Sasa hivi yuko top pale, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, magoli 21, ndio timu ambayo imefungwa magoli machache, magoli 3. Msimu hii mitatu Young Africans amekuwa bingwa pale. Lakini mara nyingi alikuwa akikaa kileleni na ashushwi. Maana sasa hivi ile rekodi yake tuseme kwenye misimu mitatu imefutwa, kwa maana kakaa kileleni lakini katolewa, Simba yuko pale. Unamuona mnyama labda kutetea sasa hivi ubingwa sasa, kwa maana soka Tanzania bara.
Sababu ligi bado changa. Na ligi siku zote mpaka uone mwisho ndio weza kujua kwamba nani kawa bingwa. Kwa hiyo yoyote pia anaweza akawa bingwa, sababu hata Singida pia walikuwa juu lakini wameshuka na hawako chini sana. Kwa sababu Azam naye alikuwa anafungwa fungwa, sasa hivi karudi kwenye sehemu yake na kashinda mechi zake SP 4, kwa hiyo kashafika pia katika ile top 4. Kwa hiyo ligi ni nzuri na ligi ina ushindani, na kwamba Simba naye sasa hivi amekuja vizuri, wachezaji wake wanacheza vizuri.
Ana squad mpya ukilinganisha wachezaji wake vipi, ukiangalia wana ile standard ya kusema wao wanaweza kuwapa ubingwa.
Wachezaji wa Simba wanacheza vizuri, lakini kuna vitu ambavyo wao kama wao wanabidi waweze kuzingatia, labda waweke bidii zaidi katika michezo ambayo wanacheza. Mara nyingi wakitoka nje ya Dar es Salaam wanapocheza na Dar na nje ya Dar ni vitu viwili tofauti. Naam.
Nje ya dawa wanakuwa kama wana struggle.
Ya nje ya Dar wanakuwa wanacheza chini, kwa Dar es Salaam wanakuwa wanacheza ile top ambao unajua kabisa timu kubwa inatakiwa icheze hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti. Umeona kama Yanga wakitokenda nje wanacheza kama wanavyocheza Dar. Kwa hiyo inakuwa ni vitu viwili ya tofauti.
Yaani wana balance tuseme.
Kwa hiyo lakini wanacheza vizuri na imani wanaweza kufanya vizuri.
Yupi anakukosha mchezaji wao wa Simba mmoja wapya? Anakufurahisha tu kwa namna ambavyo anacheza, useme yes mchezaji.
Mimi namuona Nani Balua anacheza vizuri.
Edwin Balua.
Yeah, Balua anacheza vizuri, ni mtu ambaye akiingia anafanya vizuri. Yeah, anacheza vizuri.
Bwana Ngassa, shukrani sana anko.
Karibu sana.
Bwana, tunakushukuru sana.
Amina inshallah.
Bwana, huyo ni Mrisho Khalfan Ngassa, anko, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa katika taifa hili la Tanzania, especially katika kizazi hichi ambacho tumewahi kumshuhudia ni Mrisho Khalfan Ngassa akiwa na magoli 25 katika timu ya taifa, na timu ya taifa inacheza kesho kutwa, lakini wanaomfuatia kwa karibu ni Simon Msuva akiwa na mabao 22, lakini pamoja na Mbwana Samatta wakifungana. Je, wanaweza kumfikia Mrisho Khalfan Ngassa? Tusubiri tuone nani ambaye anaweza akafikia rekodi hiyo ya Mrisho Khalfan Ngassa. Lakini kama kawaida bwana Spoga Online tulikuwepo hapa nyumbani kwa Mrisho Khalfan Ngassa. Tumepewa udhamini mkubwa kabisa na Kashogi Juice Bar ambaye amesababisha interview hii kukufikia wewe popote pale ulipo. Mimi bwana ni Isa Dede, mmoja mataifa chumvi ya mawe, Mwintu Bigado, Joga Bonito Football.